Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara yako kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz aeleza ukaribu wake yeye pamoja na Zari, jambo ambalo hili lilimpelekea bibi ya Zuchu kuweza kukasirika sana, na kisha akasema kwamba kwa haya ambayo yanayoendelea yeye atafanya maamuzi makubwa. Sasa ni kitu gani ambacho alichoweza kukiongea kaka yetu kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz? Yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kimeweza kuniumiza sana, na mwishowe leo hii nataka niweke wazi kwamba mimi na Zari ni wazazi na pia tuna haki ya mimi na yeye kuweza kukutana kwa namna yoyote ile, hivyo nisingependa kuwekewa kipingamizi kwenye kitu chochote. Lakini nakukumbusha ndugu yangu, bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kufanya interview hivi karibuni na akisema kwamba kuna watoto wengi ambao ameweza kusingiziwa na ameweza kusitisha huduma, na pia katika maongezi yao watu wengi, katika maongezi yake aliweza kuwafanya watu waweze kuelewa kwamba watoto ambao alikuwa anawazungumzia ni Tiffah pamoja na Nillan ambao ni watoto wa Zari. Lakini leo hii tunaona ameweza kufunguka kama hivi ambavyo tunavyoona, na yeye amesema kwamba atapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ya maisha yake, na mwishowe akasema kwamba naamini katika haya yote Mungu atasimama nami na pia watoto wangu wataishi katika maisha ya furaha na amani pia. Sasa kwa hiki ambacho alichoweza kukisema kaka yetu bwana mkubwa Diamond Platnumz kimemfanya bibi Zuchu aweze kuumia sana na kusema kwamba kiukweli thamani yangu kwa sasa haipo tena, na ningependa niweze kuweka sawa jambo moja ambalo watu wengi wamekuwa hawalielewi. Mimi binafsi hili jambo linaloendelea kwa sasa linaniumiza na linanisikitisha. Natamani kuweza kuweka kila kitu wazi, ila kuna namna fulani hivi naumizwa na haya ambayo yanayoendelea. Mimi binafsi natamani kuweza kuona kila kitu kwa upande wangu kikikaa sawa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea nami nashindwa kuweza kuelewa na kutatua ni namna gani ambavyo nitakavyoweza kutatua haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Na mwishowe ninasema kwamba kila kitu kina wakati wake na kila kitu kitaisha tu. Na bwana, hayo ndo mambo ya ambayo yanaendelea kwa kipindi hiki. Familia inazidi kuparanganyika, na hii ni kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika familia hii. Bwana, mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.